Rais Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi kilio cha mbio za Mwenge jijini Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema mkoa wa Mwanza umepewa heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru wa kitaifa utakaofanyika 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba Oktoba 14 mwaka 2024, huku mgeni rasmi katika kilele hicho akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanza kwa ujumla wake pia itakwenda kuwa mwenyeji wiki ya vijana wa miaka 25 ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtanda ameendelea kusema kuwa umuhimu wa tukio hilo kubwa, hivyo anawaomba wananchi wote wa jiji la Mwanza na mikoa jirani kushiriki tukio hilo la kihistoria, kwani ni miaka 21 imepita tangu kuwahi kufanyika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza mwaka 2023. Kuhusu usalama wa wageni watakaoingia jijini Mwanza, Mtanda amewahakikishia kuwa wakazi wa Mwanza ni wakarimu na wenye hofu ya Mungu, hivyo kwa atakayesahau mali zake hotelini au kwenye sehemu atakapokuwa amekaa, vyombo vya usalama vitahusika kuvilinda vitu hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema mkoa wa Mwanza umepewa heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba Oktoba 14 mwaka 2024, huku mgeni rasmi katika kilele hicho akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatimaye John Mnyika atoa kauli TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM wana mkakati wa kutohamasisha uandikishaji kwa wananchi. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI haifanyi jitihada za kutosha kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku siku zikiendelea kuisha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI haifanyi jitihada za kutosha kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku siku zikiendelea kuisha. Taarifa kutoka Kenya. Na taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye bunge laidhinisha naibu rais aachie ngazi. Bunge la nchini Kenya limeidhinisha kuondolewa kwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua katika nafasi hiyo baada ya wabunge 261 kati ya 325 kupiga kura ya kusema aondoke kutokana na tuhuma mbalimbali ikiwemo ya kujitajirisha na kuibua chuki za kikabila. Baada ya kura hizo, hatua iliyofuata ni hoja hiyo ilipelekwa kwenye bunge la Seneti ambapo iliidhinishwa huko Gachagua atakuwa naibu wa kwanza wa rais kuondolewa madarakani nchini Kenya. Gachagua akiwa na ripoti ya kurasa 500 ambaye anadai kuchafuliwa na kashfa hizo alifika mbele ya baraza la mawaziri wakati wa kikao cha bunge cha saa 12 kilichokuwa kimeketi vikali, ambapo pamoja na yeye kukana mashtaka dhidi yake, wabunge wengi wamepiga kura wakitaka Gachagua aondoke madarakani. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula sasa ana siku mbili za kujumuisha na wenzake na seneti Amason Kingi, ambapo atakuwa kuitisha kikao cha seneti ndani ya siku 7 kuchunguza mashtaka dhidi ya Gachagua, ambapo kwa mujibu wa katiba seneti ataunda kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai hayo ndani ya siku 7, na baadaye kamati itaripoti matokeo yake kwa seneti ndani ya siku 10, ambapo Gachagua pia ataitwa yeye binafsi au kuwakilishwa mbele ya kamati maalum wakati wa uchunguzi wake. Kifungu cha 145 cha katiba hiyo nchini Kenya cha mwaka 2010 kinasema iwapo madai hayo yatathibitishwa ni kweli, seneti itapiga kura kwa kila shtaka kumshtaki, na ikiwa angalau theluthi mbili ya wanachama wote wa seneti watapiga kura kuunga mkono mashtaka yoyote ya kushtakiwa, Gachagua ataachia ngazi na kushtakiwa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye bunge la Kenya limeidhinisha kuondolewa kwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua katika nafasi hiyo baada ya wabunge 281 kati ya 325 kupiga kura ya kusema aondoke kutokana na tuhuma mbalimbali ikiwemo ya kujitajirisha na kuibua chuki za kikatiba. Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam Imewaachia huru vijana watatu wa Kitanzania, majina ni Baraka Mchenje, Yasin Omari na Ali Saidi maarufu kama Babu Ali, waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya mtoto wa miaka 4 aitwaye Glory Tumaini Meta, katika kesi ambayo iliunguruma kwa miaka 10 tangu mwaka 2014, wakidaiwa kutenda tukio hilo Oktoba 10 mwaka 2014 maeneo ya Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni furaha mahakamani hapo baada ya vijana hao kuachiwa, lakini ilikuwa ni huzuni na vilio kwa baba na mama wa mzazi wa marehemu Glory baada ya Jaji Elizabeth Mkwizu kusema mahakama hiyo inawaachia huru washtakiwa wao kutokana na upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Jaji Mkwizu aliendelea kusema kuwa baada ya mahakama kupitia ushahidi wa pande zote mbili ilijiuliza maswali kadha wa kadha, ikiwemo ni nani aliyewaona watu hao wakifanya mauaji, lakini ni mahakama haikueleza namna vielelezo mbalimbali vilivyohifadhiwa ama kupewa namba, ikiwemo tofali, mchanga na nguo zilizokutwa katika eneo la tukio. Jaji huyo aliendelea kusema kuwa mahakama haikueleza jinsi vipimo vya damu vya mshtakiwa namba 1 ambaye ni marehemu Glory Meta na mama yake mzazi, namna vilivyohifadhiwa ama kupewa lebo hadi kufikishwa mahakamani. Vijana hao watatu inadaiwa siku ya tukio Oktoba 10 mwaka 2014 walimchukua mtoto huyo kwenda kumbaka na kumuua, na imesemekana kuwa walimpiga na kitu kizito kichwani kilichozaniwa kuwa ni tofali, ambapo mshtakiwa namba 1 alifariki dunia. Mashtaka haya yalifanywa yashikiliwe na marehemu kwa takribani miaka 10 hadi leo walipoachiwa huru. Vijana waliendelea kushikiliwa mahabusu mpaka leo hii walipoachiwa huru katika mahakama jijini Dar es Salaam.